Sana, mimi naitwa Simon Butela. Kwenye shughuli hii nimemwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa kweli kwangu na Wanasengerema hii ni fursa kubwa, ni shughuli ambayo tumekuwa tukiipigania, tukitarajia tuangalie mwanzo wake ni lini, kwa sababu swala hili limeshatuchukua takriban miaka 11. Kama mlivyosikia kwenye hotuba risala ya manager, shughuli hii ya kuanzisha hapa mahali inaanza 2009. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni takriban miaka. Sasa niseme tu kwamba sisi Wanasengerema tumefarijika sana, kwani hiki kituo kimelenga mahala ambapo ni sahihi na kimelenga sekta ambayo ni kubwa sana kwa Wanasengerema, ambayo ni sekta ya wakulima. Na kwa kuwa kitakuwa ni chuo cha kilimo, ni matarajio yangu kwamba Wanasengerema watanufaika sana. Kwanza wameshaanza kunufaika kwenye shughuli kuanzisha ujenzi huu wote mpaka kufikia hapa. Ina maana hata uchumi wa wana Isore na Buyagu umeboreka. Sasa itakapofikia kuja kumaliza, basi kielimu najua fursa au watakaopata kipaumbele ni Wanasengerema, lakini sina maana kwamba kitakuwa ni chuo tu cha watu wa Sengerema, bali kitahusisha pia na Watanzania wote kwa ujumla. Na kwa kuwa kiko katika eneo ambalo ni nzuri kwa uzalishaji, na imani kupitia walimu watakaopatikana na hususan hata idara yangu, kwa sababu mimi ni mkuu wa idara ya kilimo, na imani kwa kweli tutakitumia vizuri kwa manufaa ya kujenga uchumi ya Wanasengerema na taifa kwa ujumla. Kwa kweli uzalishaji wa hapa umekuwa sio mzuri kwa sababu hile eneo ardhi ni nzuri, lakini kwa swala la hali ya hewa mvua hapa ni kidogo. Kwa hiyo amekuwa akizalisha kidogo. Sababu kila walipokuwa wakijaribu kupanda mazao yao yamekuwa yakinyauka. Sasa hii ni fursa kwa sababu ni chuo cha kilimo, kitakuwa na teknolojia za kuweza kupambana na hali ya ukame. Hususan masuala ya umwagiliaji itakuwa ni mojawapo katika ujuzi au vipindi vitakavyokuwa vinafundishwa hapa. Kwa hiyo ni mategemeo yangu uwepo wa chuo hiki kutaongeza uzalishaji wa eneo hili ambalo mara nyingi kama ikitokea tu ukame imekuwa watu wa hapo wamekuwa wakidhurika na upungufu wa chakula. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri. Ninachoweza kusema kwa wananchi tu wa eneo hili, watoe ushirikiano mzuri kwa maana ya kukilinda na kukitunza ili kidumu na kinufaishe vizazi na vizazi. Hapa kwa uwepo wa chuo hiki na kwa kuwa teknolojia zitakuwa zinazalishwa humu, na imani mafunzo yatakayotolewa yataongeza chachu ya uelewa kwa wakulima ili waweze kuondokana na njia ambazo ni duni ambazo zimekuwa zikiwasababishia kuvuna kidogo, hatimaye kukosa hata ziada ya kuuza au kuweza kupeleka kwenye viwanda kama malighafi. Kwa hiyo nina imani kwa teknolojia watakazozipata hapa uzalishaji utaongezeka, na viwanda vyetu sasa vinaweza vikapata malighafi, hususan vitapata mpunga, vitapata mihogo, vitapata mahindi, vitapata dengu, kwa sababu eneo hili lote ni zuri katika mazao haya yote ninayosema. Changamoto kubwa tumekuwa tukipata hapa ni ukame. Ukame umekuwa ukitudhuru sana katika eneo hili. Mvua zinaanza kidogo, wananchi wanapanda mazao yao, ikifika hatua fulani jua inakuwa kali, mazao yanakauka. Kwa hiyo moja kwa moja imekuwa ikisababisha wananchi wasivune na kuweza kupeleka chochote katika maeneo ya kuuzia. Sasa kwa teknolojia tunazotarajia hapa, kilimo kitakachokuwepo ni kilimo cha umwagiliaji. Kwa kutumia wenzetu na teknolojia watakazotuletea hapa kama walivyoainisha kwenye risala zao, na imani matatizo madogo madogo tuliyokuwa tunayapata, na kwa kuwa sasa kitakuwa ni kitovu cha elimu, wakulima wetu wamekuwa wakifundishwa, lakini Hawazingatii zile kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo kwa kuwa kituo kitakuwa hapa, mara baada ya muda fulani watakuwa wanaletwa hapa, wanapigwa brashi, mtu anakumbuka kumbe hapa nilikosea, hatimaye watazoea na uzalishaji utakuwa unakuwa na kuongezeka.
Hiki kujengwa kwake ni kutokana pia na tafiti ambazo zimefanyika huko nyuma, tukaona kwamba tukiwepo na chuo kwa eneo la Sengerema basi kunaweza kukasaidia sana kwenye kuongeza utaalamu. Kwa hiyo wafadhili walivyojitokeza na baada ya kutembezwa maeneo mbalimbali wakakubali kuwekeza kwenye eneo hilo la chuo upande wa kilimo. Changamoto kubwa ni kutokuwa na wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo tunatarajia uwepo wa chuo hiki utasaidia pia na vyuo vingine ambavyo vinazalisha wataalamu kuongeza nguvu kazi ya wataalamu katika eneo la kilimo. Kwenye sekta ya afya wawekezaji hao pia watakuwa na meli inayotembea. Maeneo yetu mengi ya halmashauri, sio yote, lakini sehemu kubwa yapo kwenye visiwa. Na kwenye visiwa changamoto kubwa ni huduma za matibabu. Watu wanapata magonjwa lakini ule upatikanaji wa dawa na msaada wa kitabibu kwa wakati nayo imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa sababu meli hii inayojengwa itakuwa na madaktari ambao watakuwa wanafanya kazi ile muda wote pamoja na madawa, wataweza pia kufanya kazi kufikia maeneo yale ambayo ni magumu kufikika kwa ajili ya kutoa huduma za kimatibabu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo itakuwa inazunguka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Mimi wito wangu ni kwamba tushirikiane na serikali pamoja na misaada hii ya wafadhili ambayo tunaipata kwa ajili ya kuondoa changamoto ambazo zipo kwenye maeneo yetu. Bila kufanya kazi kwa pamoja hatuwezi kuondoa hizi changamoto. Kwa hiyo msaada wa serikali upo pale pale, lakini pia wanapotokea wahisani tutashirikiana nao. Serikali itaweka mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba malengo ya kutoa huduma kwa jamii na wananchi wetu yanafikiwa kwa haraka.